Yes, hello hello guys, once again Mark Mr International, kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe alongside Man Johnte mwenyewe. Leo ni siku ingine, ni siku ambayo hatuna furaha. It's a sad day for us as you can see. Na before we go on, tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa afya. Natumai pia nyinyi mko salama hapo mlipo. Nasema ni shukran Mungu. Na siku ya leo tena tumerudi kwa ile msitu tulikuwa. Harufu pia yenye iko hapo pia ni kuvumilia tu, navumilia. It is not easy for us, lakini all in all God ako na sisi. Tukitoka hapa ni maziwa kwa wingi, si ndio? Ili kupunguza makali ya ile harufu kwa matumbo zetu. Na tumerudi tena to the lady yenye tulikuwa hapa jana, the body is here. Na kama venye alivyosema, alisema hapa wako wengi, wako wengi hapa, unaona. Na hiyo ndo kazi tunataka kufanya hapa tukiwa na Man Johnte, ili tuweze kutoa wengi ambao wako hapa, na najua kwa uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu tutakuja na tutafanya nini na tutafaulu. So you heard about the lady na mkasikia story yake pale ambacho alisema. So today tumerudi pale ili tuone venye tunaweza mbeba ili tumpeleke, na before tumbebe lazima tukuwe tumepata lots of information about everything that is going on with her, si ndio? Alituambia anaishi Nakuru. Jina kidogo akusema we don't know why, tulimuuliza mara karibu 10 but hakutupatia majina yake kamili, but we know tunashukuru Mungu kwa hiyo uwepo alitupea that we can speak to even the dead, unaona. So hiyo inaturahisishia sana the nini kufanya hizi utafiti, inaturahisishia sana kazi na inaturahisishia sana kupata evidence ya kwamba vitu kama hizi kuweza kupata kujua mawili matatu ambayo ilifanyike na kuwa rahisi. And before niendelee zaidi, wacha nimpatie Johnte pia yeye aweze kusema mawili matatu.
Yeah, hello beautiful people, hello family. Sunny day kama kawaida, siku mpya. Nasema siku mpya tunaamka na inaitwangwa wimbo mwema ama wimbo. Wimbo iko katika ngeli ya
Wimbo.
Wewe shule iko kwako, tuachane na hiyo.
Mwalimu wangu alienda mapema.
Mwalimu wako alienda mapema. Sawa. We wake up with new songs and so tuliamua turudi huku vile tulikuwa instructed. We should not disclose to any authority unless it is one that we trust, si ndio?
Yeah.
And the only authorities we trust, first of all, ni sisi. Second of all, ni nyinyi and God. Third of all is the one that we found. Yeah. So in this it's only between us. Kwa sababu we are 100% tu hatukupatiwa ile information in that way kama there was no plan, si ndio?
Yeah, kweli.
Na tukaambiwa that we should find out first on whoever did the deed. Kuna the one who arranged for the deed to be done na kuna mwenye aliifanya kitendo, si ndio? So we have to make sure that we are wise and smart kwa hizi vitu. Unajua siku hizi mambo yanafanyika, na pia nyinyi you pray because you never know, it can be your daughter, it can be your sister, it can be your cousin, it can be your relative, it can be somebody you know. Yeah, it can be somebody you know. So please just pray, pray very much. Sisi tukisemanga tunaenda milimani kuomba, hizi watu wanaonanga ni joke. Unajua vitu zingine pia watu wanaonanga ni joke. We do go there and we pray, we fast and all those things and all those things. And if there is anything to do, we go for mimi naingia ndani ya maji, ndani ya river, chubuli chubuli mara 10, only for somebody else's cleansing.
Jamani.
All in all, tuko hapa na nyinyi. Tunasema ni shukran pia nyinyi kuwa hapa, but we ask you to pray so that things zikuwe sawa, si ndio? Sisi hatujui mbona tuliambiwa tufanye kenye tuliambiwa. Mimi niliambiwa eat well, drink well, sleep well, tuliambiwa sleep well, lakini kenye tulifanyishwa leo asubuhi, Mungu tu ndio anajua. Hatukujua hiyo ndo kenye tutafanya, hiyo hata hatutawaambia hapa. Hiyo hata hiyo ukitaka kuja nyuma ya curtain. But all in all, it was worth it, si ndio?
Yeah.
And now we know exactly what to do here. We know exactly where to go and tutaenda na tutamaliza and we shall seek justice for everybody yenye iko hapa if the will comes out, si ndio?
We shall go. Yeah.
Kama tuko na time, kama tuko na will, kama tuko na that energy, we shall seek justice kwa wote wenye wamekuwa hapa. Especially starting with the one that we communicated to yesterday. Hata si hatukujua tutapatana na nini huku. Huku sisi tuliambiwa kujeni mtafute pot.
Pot iko na sijui majina za watu. That is the first thing tukakutana nayo. Pot hatujakutana nayo bado. I don't know where the pot is. I don't know where hata ile pepo hatujui penye ilienda, sijui penye ilienda. Ilienda wapi by the way?
Hata sina clue.
That is what we tuliencounter na tunajaribu yote yetu yote tuweze kumalizana na hizi story kwa sababu hata si we need rest bana.
Yeah, man.
Nyinyi mnajua, hey, mtu niliona akiuliza, "When do these people sleep?" Mako nalalanga.
Hata usiseme. Hata ukiona macho zangu sahii ni dizi dizi, ni kung'ang'ana tu.
Unaweza nitafuta saa 7 bado nipate. Kulala ni unaweza pata tunalala only 2 hours na tukisonga tena tunaenda. You know? Tunasonga tunaenda with the energy that tumelala nayo kidogo, tunagather, tunaamka tukienda. It is not easy. It is never easy. Na mkiwa na sisi, if you stand beside us, I believe it is making it a little bit easier. Si ndio? Tukisonganga missions hatutawahi fail. Hiyo nayo tunajua. Hata kama tujalala one week hatutawahi fail. Maybe weakness ituangushe chini. Tuseme, "Oh, hatuja have enough rest." Sijui, oh, we have no, our bodies are weak. Vitu kaa hizo zinatakuwa. Lakini for anything else hakuna kuanguka tunaanguka. Mission lazima tucomplete, si ndio?
Yeah.
Yeah. So you do the honors.
Yeah, okay, no problem. Yeah, kama venye Johnte amesema pia, we are our own security. Prayers ndio our shield. So let us keep on praying kwa sababu you don't know itafanyikia wapi, unaona. It might be a sister, it might be a friend, let's say even a family member, si ndio? Na prayer being our shield inatusafishia everything. And now kama vile tulisema, tukiintroduce mtu amekuja kutusaidia hii kazi, it is someone that we trust, unaona. It is someone that we trust kabisa, si ndio? Now,
In fact, somebody that we were directed to.
We were directed to, exactly. Na unajua tukisema we were directed to, si binadamu tu pia, unaona, ati ndo ametu direct, unaona, that is what I mean, si ndio? So let me introduce him, akuje na ajitambulishe so that we may proceed, ndio tuende tujue what next to do, si ndio? Yeah, Mr. Mkubwa. Yes. So tulileta mkubwa hapa na anaweza jitambulisha ili ndio tuweze ku proceed to the next chenye ilituleta hapa. Yeah, unaweza sema mawili matatu hapa.
Okay, mi ni mkubwa na mi ni DCI. Nafanya mambo kufuatilia mambo mbili tatu na mwili ya watu wenye imetupwa mahali. Nafuatilia nijue ilifika aje mahali pale na ndio tujue nini tunaweza fanya next. Tupate mwili ilitupwa aje. Najua kabla mwili tolewe lazima tujue mambo mawili matatu hapo, na hiyo ndo kazi yangu ya leo hapa. Hawa vijana walitumwa kwangu, kanitafuta, kanipata, kaniambia nikuje hii sehemu. Hata sijui ni sehemu gani, sijafika mahali kama hii. Najua mambo kama hii imekuwa ikitendeka sana hii nchi yetu. Mambo ya mamwili kutupwa kila mahali. Na sasa juu niko hapa, nataka nijue mawili matatu, alafu sasa tuone tunaelekea pande gani.
Yeah.
Yes.
No problem. Yeah. Ye ni one of the DCIs, so we shall proceed, si ndio? Yeah. Wewe unakumbuka ilikuwa pande gani? Hivi. Okay.
Nyinyi mtangulieni.
Hebu utangulie.
Ndio mnajua hizo masehemu.
Fire, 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 fire. Afisa, huku harufu yenye inatoka huku, huku harufu yenye inatoka huku ni harufu nyingine si ya kawaida.
Na huku bwana kuna nuka bana.
Hata sisi ndio tulivumilia tu.
Dakika moja tu.
Kilikuwa ni noma. Yeah. Naona hata mainzi zimejaa.
Hii ndio sehemu.
Ndio hapa sasa.
Hey, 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 hey.
Ndio harufu inatoka. Harufu ambayo si ya kawaida.
Hii mwili inakaa imekaa hapa.
Yeah. Ilikuwa imekaa hapa for how long, Johnte? Ukumbuki.
Na nikuulize, nyinyi mlijuaje mwili iko hii pande?
Sisi tulikuwa tu ziara zetu za kutafuta vitu zingine.
Ndiposa ndo tukakutana nayo, unaona?
Eh.
Eh.
Sasa nyinyi mko maziara yenu huku kwa msitu.
Kuna kitu tulikuwa tunatafuta, sasa ndio tukakuja tukakutana nayo hapa.
Eh. Huku kwa msitu.
Huku kwa msitu.
Ni kuna nyinyi, najua nyinyi ni vijana wawili. Mmekuja kwa msitu. Mnatafuta mambo yenu.
Yeah.
Bwana kwanza huyu anakaa ni kama yeye anajua maneno mengi sana.
Hapa tulikuja tu kujisaidia. Na mimi hapa niliona tu mi hakuna kitu mi najua mimi. Hata tuliona tu tukatoroka tukaenda kuita.
Sasa huku ndani huku kwote mmekuja kutafuta aji hadi mnapatana na mwili. Ndio tutoke huko kwa barabara huko kwote tuingie hizo manjia zote mpaka huku katikati ya msituni. Huku mlikuwa mnatafuta nini?
Tulikuwa ziara.
Hebu ongea bana kijana bana.
Haikuwa ikwe. Kwani tena ni nini?
Hebu muongee bana, muongee.
Si ndio tunasema sisi
Eh.
Tulikuwa ziara, tunatembea.
tulikuwa ziara zetu.
Ndio nauliza.
Tukakuja kujisaidia, kujisaidia. Tukakuota tukaona.
Nikuulize, mmekuja kujisaidia kutoka kule kuote mpaka hapa. Hebu wewe kwanza wewe sema haraka haraka. Hebu ongea.
Hey, ngoja ngoja. Nini?
Simama huko.
Kwani tena ilikuwa ni vipi?
Hapana.
Eh?
Tulikuwa tuna
Mm. Mnafaa namna gani bana?
Ngoja, ngoja kwanza mkubwa. Haikuwa
Ndio mkuje mbali mpaka hapa.
tulikuwa tunatembea, tulikuwa tunakuja kujisaidia, kujisaidia.
Kujisaidia ndio
Kwani mbona mjisaidie huko?
Pale Kuna ona afisa, kuna njia ingine inaenda hivi.
Nitafute kiboko mzuri bana.
Hapana, haikuwa hivyo. Hebu ngoja.
Acha tuelewe polepole.
Tumekuita tu sasa unaona hey.
Sisi sasa sisi
Hebu semeni bana, semeni bana.
tumepata miili tukakuita, hata tujagusa.
Eh.
Sisi tulikuja kujisaidia. Kuna njia ingine inazunguka hivi inatokea mahali pale. Si achana na ile. Kuna ingine
Ongea, wacha mambo ya kutetemeka tetemeka bana.
Tulikuja na ile ingine. Hii inatembea hivi. Kuachana na ile ya huko nyuma. Ile huko nyuma inazunguka eh.
Eh.
Alafu sasa kuna hii inatembea straight. Hiyo yenye tunatembea straight ndio sasa tulikuja nayo kujisaidia hapa eh. Sasa ile hali ya kujisaidia
Hizo ni nini bana? Ama kuna mwili zingine ziko huko?
Hatujui hiyo,
Mm?
Hatujui. Hiyo sasa, hiyo hata sisi yenye tunajua tu ni hii.
hatujui.
Ama pia nyinyi mmeleta mambo yenu pia mimi mnimalizie huku.
Hapana, hapana.
Sasa afisa tuna
Mseme haraka ama ni
We.
sina.
Sisi we.
Eh.
Sisi huku tulikuwa tumekuja kujisaidia.
Eh. Hapana bana, vijana najua mimi mambo ya vijana sitaki.
Usitoe. Usitoe.
Eh.
Sisi tulikuwa tumekuja kujisaidia. Eh? Sasa si ile.
Na nini mnashtuka shtuka bana, si mseme haraka.
Ngoja. Sasa tufanyaje?
Afisa,
Mbona mna whisper?
namwambia tukuelezee vizuri. Tulikuwa tumetoka barabarani eh?
Hebu mweleze.
Tukaona tukuje tujisaidie. Tukuja tukijisaidia hivi tukapatana na
Na wewe mbona unaangalia hiyo mwili? Kwani kuna kitu mliifanya?
Hapana, hakuna kitu tumefanya.
Eh. Mm.
Si mimi naangalia tu ndio nione tu nini inaendelea aje.
Na huyu bwana anakaa anashtuka shtuka.
Hapana, toa ofisa.
Afisa, unanishtua.
Ah, unajua mambo yenu mimi.
Usitoe.
Unanishtua.
Sasa unajua sasa wewe tumeanza tu vizuri tena ukifika hapa tena una nini?
Hapa najua mimi nilikuwa najua tu ni mwili tu, kitu kingine hata kama ni umbwa, maybe ni harufu ya umbwa ama nini.
Afisa mbwa.
Mimi napata ni binadamu bana.
Afisa mbwa, tukutoe kwa ofisi juu ya mbwa.
Hapana, toa.
Afisa.
So unajua harufu ya umbwa wewe ushasikia harufu umbwa imekufa?
Jamani.
Ah
Mm. Wewe si uongee bana, mbona mimi sikusikii?
ah. Nasema
Na mbona ni kama mko na mbona mavitu za chuku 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 chuku. Mm?
Sasa
ni upepo, ni upepo.
Mimi najua sitaki kuwakaribia. Juu mimi nahofia pia maisha yangu hapa kati ya nyinyi bana.
Afisa, wewe una silaha, sisi tuna mikono
hatuna shida yoyote.
Mm.
mitupu. Tulija hapa kujisaidia.
Mm.
Mimi hii miili hii tumeona jana tukaleta wewe hapa.
Mm. Mm. Eh? Hii mwili hata imeoza bana. Ona mainzi zote ziko hapa bana. Hmm? Hmm?
Johnte, mwili inaongea, tutafanyaje?
Na hii mwili inakaa tu mwanamke. Eh?
Eh, ni mdemu.
Unajua mlisema mwanamke, si ndio?
Eh.
Hmm? Unajua hii mambo ya wanawake wanatupa huku kwa misituni imefanyika sana. Nimefuatilia hizo kesi mingi sana.
Afisa, ulijua aje ni mwanamke?
Na ameniweka fimbo bana.
Eh? Si ndio hii naona hapa bana.
Last nilipigwa kiboko ni class 4 nikishindwa 1 plus 2 ni nini?
Hii inakaa tu mwanamke. Eh?
Sasa ulienda shule.
Hiyo fimbo. Afisa, naweza songea hapo kidogo niangalie kitu fulani.
Unataka kusongea kuangalia nini?
Na hii harufu yote mbaya.
Si nini kufanya tu investigation mbili tatu.
Hebu pita hapo, pita, pita. Pia wewe mwenzake pita. Haraka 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 haraka.
Kabisa inanuka.
Pita bwana, haraka haraka bwana. Nini inaendelea hapa? Hiyo harufu acha iwamalize. Nyinyi ndio mnajua venye ilifika hapa.
Wako wapi?
Wako wapi nani?
Wasaidizi.
Wasaidizi.
Wasaidizi wa gani?
Si ndio tunatafuta wasaidizi nini yake.
Na huku mbona nasikia tu
Si ni mvua inataka kunyesha.
Huku hata sijui nitatokea wapi, naendea wapi.
Hatunasikia njaa.
Nani anasikia njaa?
Si mwili nasikia njaa.
Mnajuaje mwili nasikia njaa?
Amesema.
Anasema mimi bwana, mimi sisikii bwana nyinyi.
Asi amesema anasikia njaa, sasa tufanyaje afisa?
Mwili nasikia njaa.
Si mwili nasikia njaa.
Ai bwana, nyinyi hapana.
Ah, ngoja.
Ona afisa.
Si ni mwili nasikia njaa.
yeye. Kwani usikii?
Mimi nasikia nini?
Anataka maji ya kunywa.
Oh, nyinyi bwana mnanishtua.
Sasa tunakushtua aje tena?
Ati mwili nasikia njaa, inataka maji ya kunywa. Kwa nyinyi mnaongea na mamwili? Ama nyinyi ni watu wa Illuminati, nyinyi ni wa mashetani, si ndio?
Hapana afisa, si ngoje.
Nyinyi mnaongea aje na mwili?
Ni Musa.
Si unaona anataka kuona watoto wake.
Bwana, a a a a. Mambo yenu mimi sitaki. Ati nataka mwili nataka kuona watoto wake aje?
Na si yeye ni mama ya mtu. Kwani afisa, kwani wewe si unaingianga kwa mamochari, kwani hizi vitu
hizo haziongeangi? Mochari unapata ni yenye haikukufa kabisa. Hii imekufa hadi inanuka.
Anasema tumsaidie kufika nyumbani.
Oh, lo, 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 lo. Mimi mmenimaliza.
Kutafuta mwenye alimuua.
Mungu wangu, Mungu shuka bwana. Hawa ni akina nani?
Afisa, kumbe unajua hadi Mungu.
Nani ajui Mungu?
Na si nyinyi nasikianga mkishaua mtu mnajipaka Oh, sawa.
Ai!
Nitoeni hapa.
Ati ulikuwa unasema nini?
Nataka kwenda kuona watoto wangu wanateseka.
Inasema nini?
Anataka kwenda kuona watoto.
Watoto wake.
Lo, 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 mimi mmenimaliza.
Sasa unamalizwa aje ofisa?
Kwani nyinyi mnasikia?
Zimeanza kurudi.
Nini zimerudi?
Kuna baridi.
Zimeanza kurudi, si ndio?
Bwana mnashtua hadi ofisa. Nini zimerudi?
Afisa, hakuna jambo.
Hakuna jambo, usijali.
Sasa mimi niende ama nisimame hapa?
Usiende.
Afisa, unaenda na tumekuita utusaidie ku
Nyinyi kama mnaongea nayo nasikia mnasema ati mwili inataka maji. Mwili inataka kuona watoto wake. Nyinyi kwani mnasikia aje? Mbona mimi sisikii?
Wewe huwezi sikia, huwezi elewa hii mambo.
Ni masikio ya ndani.
Kwani mimi yangu ni ya nje?
Ndio yako ni kai.
Si ya drum iko ndani.
Hebu tusikize hapa.
Nipelekeni niende nione watoto wangu shule wanateseka.
Anataka kwenda
kwa shule.
Sasa mtabeba mwili mpeleke kwa watoto wake.
Watoto wako kwa shule gani?
Mimi.
Wako shule hapo Nakuru. Wanapigwa na mwalimu. Huyo mwanamke mwenye alitumana waniue anawatesa.
Anasema huyu mwanamke
Ongeeni, wacheni kuwhisper. Ongeeni bwana.
Alisema mwanamke alimuua.
Mwanamke alimuua. Hivyo ndo inawaambia.
Ati alipangiwa kifo.
Na anataka watoto wake wanateseka kwa shule, anataka tuende tumsaidie.
Kwani nyinyi mnasikia aje mambo ya nini? Nyinyi pia nyinyi? Hapana, mambo yenu mimi sioni vizuri bwana. Hii.